Karibu sana 7 Updates, na nayo mengi sana ya kukujuza. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ukweli ambao huenda ulikuwa haufahamu lakini hujakumbuka wala kusanuka kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy kwenye safari yake ya muziki tangia ameanza mpaka leo hii. Nakuuliza kwamba ulikuwa unajua haya kuhusu Harmonize. Sasa leo nataka niwakumbushe jambo kuhusu Konde Boy, na ndio maana nataka niwaambie kwamba huyu mwana muziki ambao anaufanya ni wa nchi nyingine kabisa. Harmonize anarekodi na kuachia ngoma nyingi zaidi Tanzania, na ni msanii ambaye yeye ndani ya miaka 4 mfululizo amefanya kazi nyingi na amerekodi nyimbo nyingi kuliko msanii yeyote yule wa muziki wa BONGOFLEVA Tanzania. Na nakwambia haya na uchukue hili kwa sababu ni kweli kabisa kuhusiana na Harmonize. Lakini pia Harmonize ndiye msanii pekee kutoka Tanzania ambaye amefanya double release nyingi kuliko msanii yeyote katika historia ya BONGOFLEVA, na ngoma zake hazifanani kabisa kimtindo wala kimawazo. Lakini full package ambayo Harmonize yeye anayo, Harmonize anafanya inspirational songs. Kama unakumbuka Mwaka Wangu, Never Give Up, nyimbo kama Mwenyewe. Lakini pia Harmonize ni mtu ambaye ameonesha uwezo wake kwenye kufanya motivational songs. Nyimbo kama Jeshi, lakini pia nyimbo kama Leave Me Alone na nyimbo nyingine hizo nyingi ambazo amezifanya. Nyimbo za huzuni wanaita sad songs, nyimbo kama Matatizo, nyimbo kama Dunia, zote hizo ni nyimbo ambazo Harmonize ameonyesha kwamba ana uwezo wa kuzifanya. Album 3 ndani ya miaka 3 mfululizo, lakini mwaka huu wa 4 akaamua kuongeza album nyingine ya 4 ambayo inaitwa Mziki wa Samia. And guess what? Album ya kwanza ilikuwa inaitwa Afro East ambayo ilikuwa na ngoma 16 na hii aliachia mnamo mwaka 2020. Lakini High School, hii ni albamu yake ya pili ambayo ilikuwa na ngoma 20. Hii aliachia mwaka 2021. Made for Us, hii ilikuwa na ngoma 14 na hii ni album ambayo aliachia mwaka 2022. Lakini pia hapo napoongea haya bado hatujazungumzia collaboration ambazo amezifanya na wanamuziki wengine kwa kushirikishwa. Kumbuka pia kuna ngoma moja hapo alizotoa na ngoma zingine ambazo hazikuwa kubwa mtaani lakini zilikuwa kali pia. Na nakumbusha kwamba Harmonize anaingia kwenye record ya kuwa mwanamuziki mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutokea Tanzania kuwa na idadi ya ngoma nyingi ndani ya miaka 3 mfululizo. Saluti za kutosha sana kwa Harmonize, kwani yeye ndiye mwanamuziki wa kwanza kabisa kutoka kwenye record label kubwa na kuweza kusimama kama msanii wa kujitegemea na akazidi kuwa mkubwa. Tumpe pole kwa kazi ambayo anaifanya, lakini pia kazi nzito ambayo anaifanya, na hongera sana kwa Harmonize kwa sababu umethibitisha na umedhihirisha kwamba wewe ni msanii haswa. Hiyo ni history fupi na ni story fupi kuhusiana na maisha ya Harmonize kwa muda ambao ameanza muziki, muda mfupi, miaka michache, lakini amefanya kazi kubwa ambayo wasanii bado ana struggle kuweza kufikia level ambayo amefikia Harmonize, level nyingine kabisa. Kwa hiyo tusubiri tuone kila ambacho atakifanya kwenye miaka inayofuata. Wala ambao wanasema Harmonize mpaka sasa hivi bado ana madeni ya kulipa, tusubiri atayalipa kwenye miaka ijayo. Hii ni 7 Update, mimi naitwa Chance. Asante kwa muda wako. Bye bye.